Idi Mosi inaweza kusema ameleta picha tofauti sana kwenye upande huu wa entertainment, especially kwa wasanii ambao walikuwa wana perform. Harmonize alikuwa kule Nangwanda sijaona. By the way, imekuwa ni show kubwa sana. Ukipita sasa hivi social media ama kwenye account mbalimbali, nimeona Sara vile vile ameweza kuweka kwenye Insta story yake kuonesha nyomi ambalo lilifurika. Na kwa bahati mbaya kuna wakazi ambao ama mashabiki ambao walishindwa kuhudhuria kwenye show ya Harmonize siku ya jana kutokana na kwamba tiketi ziliisha, ukumbi, I mean uwanja ukawa umejaa, so sold out.
Kwamba tickets du
Mwenye Harmonize aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram akasema kwamba kwanza aliweka picha ile, I mean tangazo ile la Harmonize, afu akaweka pale sold out, kwa maana ya kwamba biashara imekuwa closed, tiketi zimekwisha, biashara imefungwa.
la Harmonize. Yeah.
Akaweka kwenye caption kwamba kama upo bado nyumbani, yani haujafika Nangwanda, basi usijisumbue, hakuna pa kukanyaga.
Du.
Umeona mzee?
Hapo mzee ilikuwa si mchezo.
Hiyo sio mche kubwa kuliko anasema.
Mimi kiukweli waga na mara nyingi nazungumza sana. Hakuna kitu kigumu mzee kama kujaza, kusepa na kijiji. Yaani kwenye uwanja wa mpira hakuna kitu kigumu kwa msanii au mtu yoyote kuandaa tamasha alafu ukajaza watu wakawa hawatoshi.
Stadium, yani uwanja wa mpira. Yeah.
Umeona? So siri kiukweli katika hili hakuna yani kuna kila sababu ya kumpongeza Harmonize kwa kweli.
Yeah, kabisa. Hongera sana kwa Harmonize kwa sababu naamini ni Nangwanda mbali na kuwa ni nyumbani Mtwara, lakini kitendo cha kujaza uwanja si ni jambo lingine, something else wanasema, au sio?
Yeah. Kwa sababu ule uwanja mwanangu unajaa katika game za mpira tu. Unajaga hivyo.
Na hapo ni klabu kubwa.
Lakini pia unaangalia baadhi ya mechi. Labda kama labda Yanga na Ndanda.
Kaenda Yanga na Simba, unajua zile, yeah.
Au hivyo ndo kidogo unakuta kuna jazi, lakini hivi hivi tu mechi za kawaida kawaida hizi hakujazi. Umeona? Kwa hiyo kiukweli I say safi.
So lilikuwa nyomi kama lote. By the way, hongera sana tena kwa Harmonize. Tunaamini hii pengine inazidi kumpa nguvu na kasi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, au sio?
Yeah, ile nadhani hii pia ilichangiwa na unajua mchana jana mchana alifanya kulikuwa na nanio pale na kama ligi fulani kama bonanza fulani la soka hivi. Kulikuwa na ligi ya mpira aliandaa Hamu Cup. Kwa hiyo nadhani ile pia mchezo wa mpira ule nini watu kuwa na vibe pale wakajiandaa pia jioni imechangia watu kujaa.
Yeah.
Unajua nimependa ambacho amekitumia.
Lakini sasa hiyo watu wana walinunua tiketi mapema, unajua zile.
Yeah, kweli.
Yeah, tickets ndio zilikuwa, yeah.
Mapema zile.
Sababu unajua tamaduni za Watanzania wengi ni wagumu kuamini.
Yeah.
Sio tu kuamini, wengine wanapendaga sana eti akienda kwenye eneo, kwenye venue ambapo show inafanyika ndo akanunua tiketi. Kwa mfano, mtu anakuja kununua tiketi uwanjani, umeona?
Yeah, kabisa.
Lakini hii imekuwa tofauti kabisa kwa sababu ni ngumu sana kukuta tiketi sijui zinaisha, kwa sababu tiketi huwa zinabaki, wengi wanakuja kuziuzia pale pale uwanjani.
Tofauti, yeah.
Kwa hiyo wanategemea kuna watu wanakuja late na nini. Lakini kwa yeye kuweza kumaliza tickets mapema ni jambo ambalo unaona kidogo limekuwa kubwa sana na tunaweza kusema imefanikiwa. Yaani kama ni show imefanikiwa vya kutosha.
Mimi nimpongeze na timu yake yote kwa kuwa na promo nzuri.
Yeah. Sure.
Unajua hii imechangiwa na promo nzuri kuhamasisha watu kuchukua tiketi mapema. Imechangia pia tiketi kuisha mapema, lakini bila hivyo ingekuwa ni ngumu kidogo.
Lakini Nandy bwana naye alikuwa kule Sumbawanga siku hiyo hiyo ya jana, wamefanya show imekuwa ni kubwa sana.
Yes.
Nimeangalia kwenye baadhi ya clips, aisee, mchezo bwana.
Yeah. Ametisha.
Uwanja wa Mandela umejaa, umefurika watu wana Sumbawanga.
So.
Naweza kusema ameweza kushow love la kutosha kwa Nandy. By the way, inakuwa ina make sense kuona msanii kama Nandy, msanii wa kike, anaweza kuthubutu kuleta wasanii wenzake wengine wakubwa wa kiume aina mbalimbali, sijui kina Juma Nature, Willy Paul, Bill Nass, Dogo Janja, Barnaba.
Yes, yeah. Mwenzake, Barnaba.
Umeona wasanii wote hao ni wakubwa. Now ameweza kujaza, just imagine. So unaweza kaona pengine ni jambo moja kubwa sana la kuweza kupongezwa kwa Nandy, na naweza kusema katika mafanikio makubwa ya Nandy, basi hili nalo ataliongeza katika level yake ambayo anajivunia kusema alifanya kitu kikubwa ambacho kilifanikiwa zaidi.
Yeah. Lazima aliandike katika historia, yeah, kwamba Idi fulani hivi kule Sumbawanga nilijaza na hatukuona zile mbwembwe za wazee wa Sumbawanga.
Yeah, true.
Au umesikia mwenzangu?
Kuangusha majukwaa.
Au umesikia?
Nimependa, nadhani ukiangalia show nyingi za Fiesta zilizokuwa zikienda Sumbawanga walikuwa wanapiga ile nyimbo hakuna Mungu kama wewe, unajua ile nyimbo fulani ile ya dini ile.
Kabisa ili kidogo kupoza.
Nandy naye kaicheza ile nyimbo jana, umeona eh?
Okay. Afi nyimbo maarufu ile.
Na maarufu sana. So mchezo kwa ile ni kama kuondoa kidogo shari nini, kuleta baraka kidogo, au sio?
Kupunguza. Unapoza poza mashambulizi.
Unapooza mashambulizi. By the way, ilikuwa ni show kubwa na hakuna matatizo yote yaliyotokea, kama mtu amedondoka jukwani hakuna kitu kama hicho.
Safi. Yeah.
So hongera tena kwa Nandy.
Au mtu kazima.
Tunaamini hii ni step nyingine na imekuwa ni hatua nyingine ama naweza kusema ni tumesogea tena mbele, sio pale tulipokuwa mwanzo, au sio?
Yeah. Vizuri tu zaidi.
So hongera kwa Nandy na Harmonize, na tunadhani hii inazidi kuwapa chachu ya kuweza kupigana na kupambana zaidi kuipeleka Bongo Flava to the world.
Kabisa.
Right?
Yes.
So mtazamo gani mwana SNS unao? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.